Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi chetu kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Vipindi vyetu vya Bible Study vinakuwa hewani kila Alhamis kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili, na Alhamis ya mwisho wa mwezi tunakuwa na kipindi maalum cha maswali na majibu kwa muda wa dakika 90. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu anayetuwezesha kujifunza neno la Mungu kwa njia ya Biblia na kwa kutumia lugha yetu ya asili ya Kiswahili, na pia tunasikika ulimwenguni kote kwa watu wote wanaozungumza lugha yetu ya Kiswahili. Basi bila kupoteza muda, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkoni ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibuni sana. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana dada Priska Mugai Mshana kizungumza live leo kutoka pale Dallas, Texas, makao makuu ya kanisa letu hili la Umoja International Outreach. Kipindi ni Bible Study kinachokujia kwa idhini ya makanisa ya Umoja katika lugha ya Kiswahili. Wiki jana ama niseme wiki mbili zilizopita tulikuwa tuna somo ambalo ni katika yale ambayo tulikuwa tumeomba yafundishwe, na kwa kukumbusha basi somo lile alifundishwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Gilbert Gwera, lilikuwa linaitwa Kukua Kiroho. Kwa majuma mawili tulijifunza hilo. Kwa wiki hii tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuendelea na mtiririko ule ule wa kuweza kupata walimu wa kufundisha yale masomo ambayo mlikuwa mmeomba yaweze kufundishwa. Na kwa wiki hii basi, unasema kama majuma haya mawili, somo ambalo utakuwa unapata nafasi ya kulisikia live kwa siku ya leo Alhamisi kwa sisi kutoka Marekani, ikiwa ni Mei 16, Mei 17 alfajiri kule nyumbani East Africa. Somo litakuwa ni tofauti ya mfungo na kufunga. Tofauti ya mfungo na kufunga. Mtumishi wa Mungu atakayetufundisha katika somo hili ni Mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Mchungaji Kapipi kwa kweli si mgeni tena katika madhabahu haya, ni katika wale watumishi wachache sana ambao tunaweza tukasema with confidence kabisa kwamba huyu introduction is not even needed anymore. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba ameweza kumwamsha alfajiri na mapema. Ukiangalia saa yako vizuri kwa kule nyumbani East Africa ni saa 9 alfajiri, hata jogoo wake anayemfuga pale bado hajaamka, lakini Mungu ameweza kumwamsha na ameweza kuingia hewani pamoja na hitilafu ambazo zilikuwepo katika ufundi, lakini tunamshukuru Mungu katika hilo. Wakati anajaribisha kuingia moja kwa moja live, kumbuka basi nafasi yako ya mwisho kuwa shemasi, forward ile flyer kukaribisha katika kipindi hiki, wakaribisha watu wengine watatu popote hapo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili Makanisa Umoja kipo hewani. Mtumishi Kapipi ataingia sasa hivi, ataanza kwa kufungua kwa sala, and then ataingia moja kwa moja katika sehemu ya kwanza ya somo hili kubwa zuri la kusisimua la tofauti ya mfungo na kufunga. Mchungaji Kapipi, karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja International Bible Study. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Basi wacha nianze kwanza kwa kuweza kufungua kwa maombi, alafu tuweze kuendelea. Baba uliye hai, Mungu mkuu sana, Baba yetu uliye mbinguni, nina sababu kubwa sana ya kuja kwako kwa muda huu wa saa kama huu ambao umetupa kibali tena tuweze kukusanyika pamoja, watoto wako wa kike na wa kiume, ili tuweze kupata wakati mzuri sana wa kufundishwa na wewe Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ambaye Kristo alinena akasema, utakapokuja utatueleza na kutuchukua na kutupitia katika kweli yote. Basi naamini kabisa kwamba hata katika juma hili au majuma haya mawili unakwenda kutuweka kwenye kweli yote juu ya mambo ambayo tunatamani kuyafahamu, kuyaishi na kuweza kuyatenda pia. Naomba nikushukuru sana kwa sababu kama ungekuwa sio wewe, hakuna hata mmoja wetu ambaye angekuwepo leo, lakini tuko hivi tulivyo kwa sababu yako na kwa sababu ya mapenzi yako pia. Na kuomba sasa Roho wa kweli na mwalimu wa kweli ukawe katikati yetu, pita katika fahamu zetu hizi ambazo umetupatia, ndani ya akili zetu, ndani ya hisia zetu na ndani ya maamuzi yetu ya ndani kabisa kwenye nafsi zetu, ili uweze kusema nasi. Na kushukuru kwa sababu e Bwana umeyafanya haya kwa ajili ya utukufu wako mwenyewe, nami sitagusa sehemu ya utukufu wako. Naomba utukufu huo ukabaki kwa kwako wewe mwenyewe, wewe ukainuliwe zaidi, ukainuliwe zaidi, ukainuliwe zaidi daima na daima. Basi nakabidhi kipindi hiki mikononi mwako na somo hili, Naamini kwamba litakuwa jema na yenye baraka katikati yetu kwa ajili ya utukufu wako. Lakini zile roho ambazo zinajiinua kinyume na elimu yako tunazinyamazisha zote katika jina la Yesu. Tunaamuru kila roho ikutii wewe na ifanye kile ambacho tunatamani kitendeke kwa ajili ya utukufu wako. Nami niko tayari, e Bwana, unitumie kama upendavyo, sawasawa na urazi wa mapenzi yako, kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amina. Basi ninamshukuru Mungu mkuu sana ambaye ametupa kibali kuweza kuwepo tena kwenye kipindi cha Bible Study. Nishukuru sana uongozi wa kanisa la Umoja, nimshukuru mbeba maono na viongozi wetu wa Bible Study na pia na idara zote za kanisa hili, kwa sababu waliona vema kwamba naweza nikasimama kwenye zamu hii kwa wakati huu kwa ajili ya somo hili. Nami nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya afya. Namshukuru Mungu naendelea vizuri na niko Dar es Salaam, wala siko sehemu nyingine yoyote. Tunaendelea na wiki letu la Pentecost. Basi niende moja kwa moja kwenye somo kama ambavyo nadhani tumeona kwenye saya zetu, tumekuwa tukiliombea. Na Mungu mkuu sana wabariki sana wote ambao walihusika kwenye maombi ya kuweza kuombea vipindi hivi. Hakika vimekuwa vya baraka kwetu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Somo letu kama tulivyoona ndio linasema mfungo na kufunga. Mfungo na kufunga. Je, vitu hivi ni tofauti? Ndio somo letu, au ni kitu kile kile kimoja? Mfungo na kufunga. Ndio tuko hapo kwa sababu kanisa letu au sisi watakatifu, haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyaishi na ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia, ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya tangu wakati huo tulipokuwa wanafamilia wa imani. Tumekuwa tukiyaishi mambo haya tukiwa wadogo, tumekuwa tukiyafanya, tukiwa mpaka sasa tunaendelea kuyafanya. Ni maisha yetu, ni maisha yetu, maisha ya Mkristo. Sasa nimekuwa na wakati mzuri sana wa kuweza kuyatafuta haya na kuweza kutaka kuyafahamu na kuyaelewa, lakini nimeenda moja kwa moja katika lugha tu ya Kiswahili na kujaribu kuangalia hii kitu ni tofauti au ni kile kile kimoja. Sasa mimi leo nimekuja na majibu yafuatayo au na somo lifuatalo kwamba mfungo na kufunga, vitu hivi havina utofauti. Vitu hivi havina utofauti, bali ni kitu kile kile kimoja, isipokuwa lugha tu iliyotumika. Lugha ambayo imetumika hapo ndio kidogo inaweza ikaleta makanganyiko, lakini ukikaa vizuri na kutulia unakuta kwamba ni kitu kile kile kimoja. Kwa sababu mfungo ni nini? Mfungo ni hali ya mtu kufunga, yaani ile hali ya mtu kuacha kula chakula, ile hali ya mtu kujizuia kufanya kitu cha aina fulani, aidha iwe ni kwa muda mmoja au kwa wakati mmoja, labda masaa kadhaa au masaa yanayoendelea. Ile hali ile ya mtu kufunga, ile ndio inaitwa mfungo. Ile ndio inaitwa mfungo, kwamba mfungo ni kile kipindi ambacho unajiwekea wewe mwenyewe, aidha kiwe ni cha masaa au kiwe ni cha siku au kiwe ni cha mwezi au kiwe ni cha aina fulani, ile inaitwa mfungo. Unaona? Ila sasa mara nyingi sana neno hili mfungo tunaliona sana mara nyingi likitumiwa hasa na wale wa wenzetu ambao tunasema kwamba tuseme Waislamu. Waislamu wamekuwa wakilitumia hili kwa sababu wamekuwa wana vipindi ambavyo vimekuwa ni maalum, yaani vimeratibiwa hivyo, vimewekwa hivyo na vimekaa hivyo, kwamba inapofika mwezi kama hivi majuzi walikuwa na mfungo, wanaita mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Nitoe mfano huo, mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Kwa umeitwa hivyo hivyo mfungo, wanapenda kuita hivyo mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kwa wanaitumia kwa ni lugha. Sasa ule kwa kile kipindi Kile kipindi cha ule mwezi, yani kile kipindi cha kutokujizuia kula, wao kujizuia kula kwa ule mwezi mzima wanaita mfungo. Lakini wale wahusika sasa, wale wahusika ambao ndio watu halisi, wale watu wanakuwa wamefunga. Kwa kinachofanya mfungo upatikane ni ile hali ya mtu kufunga, kujizuia kutokula. Kile kitendo cha kujizuia kutokula, kile hali yako ile ndio inaitwa mfungo. Hiyo inaitwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nafikiri kwamba tuko pamoja. Amen. Sasa hiyo ndio inaitwa mfungo kwa kipindi. Kwa hata wewe unaweza kaamua tu, mimi ni Mkristo, kwamba okay, na mimi nitakuwa labda na kipindi fulani cha kufunga. Sasa halafu ukakutana labda na baadhi ya mtu, umeenda kumtembelea mtu au akakuuliza, bana, karibu labda nakaribisha kitu fulani uweze kupata labda maji au juisi au unataka kula. Nadhani utamjibu kirahisi tu kwamba hapana. Kwa hiyo unaweza ukatumia maneno mawili, hapana, niko katika mfungo, au unaweza ukasema hapana, nimefunga. Unaona, nimefunga, niko katika mfungo au nimefunga. Sasa lile tendo ambalo wewe unalifanya wewe ambalo limejumulisha kipindi fulani, sawa, au wakati ule wakati ule ndio unatupa lile neno mfungo, lakini tukio lenyewe kubwa kabisa linaitwa kufunga. Kwa hiyo naamini mpaka hapa nilikuwa najaribu kuileta ile maana halisi ya mfungo ambayo imetuleta moja kwa moja kwenye neno kufunga. Kwa hiyo ukija kuliangalia vizuri sana watumishi wa Mungu mlioleta somo hili Bible study ambayo nimesema lazima lifundishwe, unakuja kupiga mahesabu, unakuja kuona kwamba kumbe mfungo na kufunga no, au kufunga na mfungo sio kama ni vitu tofauti. Hapana, ni kitu kile kile kimoja, ila tu yale maneno ya Kiswahili yaliyotumika pale ndio yako katika hali fulani ya tofauti. Nataka nilikuwa najaribu kutafakari, nikataka kutoa mfano na neno tunapenda kulitumia sana. Kwa mfano labda kuna neno linaloitwa chakula, halafu kuna watu wanasema mulo. Unaona? Mulo. Mulo na chakula. Kwa ndio kitu kama hiki ambacho kimeletwa hapa, mfungo na kufunga, kwamba kuna mulo alafu kuna chakula. Sawa? Kwamba hakika kwa mulo ni nini? Ndio maana kwamba ni aina fulani, unaona? Ni aina fulani ya vyakula ambavyo vimeandaliwa pale kwa muda ule ili viliwe. Inaitwa nini mulo? Kwa hiyo ni vyakula vimewekwa pale kwa sawa na hii neno kwamba kuna mfungo na kuna kufunga. Sasa yule mtu ambaye amefunga, yule ambaye amefunga siku ya kwanza amefunga, siku ya pili funga, siku ya tatu, yule pale tunamuita kwenye fungu yake, tunasema huyu mtu yuko katika mfungo. Unaona, kwa ajili ya tukio fulani, kwa ajili ya jambo maalum, yuko katika mfungo. Sasa sisi kama Wakristo sasa, nikajaribu kuangalia, nimeenda sana kujaribu kutafuta, nikagundua kwamba tuna aina na sisi mbalimbali za nini, za mfungo. Mimi naweza kuziita hivyo, au aina tofauti za kufunga, unaweza kuziita hivyo, aina mbalimbali za nini, za mfungo, au aina tofauti sana sana za mfungo. Nimefika kwenye hatua hiyo, maana ibidi nianze kutafuta kuweza kujua, Roho Mtakatifu nisaidie niweze kujua kwamba tuna aina nyingi tu ndani ya Biblia ambazo zote hizi ni za mfungo, ila ukiziangalia vizuri unaweza kuona kumbe kuna mfungo wa aina fulani, kuna mfungo wa aina fulani, kuna mfungo wa aina fulani. Kwa mfano tujaribu kuziangalia kidogo katika siku hii ya leo baadhi, ili tuweze kuendelea na somo letu tutakapokuwa tumeishia katika siku ya leo. Nikawa nimeorodhesha aina fulani kadhaa za mfungo au aina fulani za kufunga. Kwa hiyo tukatamka neno hivyo, aina za kufunga au aina za mfungo. Ya namba moja kabisa ambayo nimeanzia hapo ni kwamba tuna mfungo wa masaa 12. Unaona, tuna mfungo wa masaa 12, mimi nimeita hivyo, au tunaweza sema tunafunga masaa 12, tufunge masaa 12. Sasa ili tufunge masaa 12, yale masaa 12 ni kile kipindi kinaitwa mfungo wa masaa 12. Na mfungo huu mimi naita hivyo, na mfungo huu ndio mfungo ambao Wakristo wengi sana tumekuwa tukiufanya, wengi sana tumekuwa tukiufanya. Kwa nini? Ni kwa sababu tumekuwa tuna visingizio vingi ya kwamba hatuna muda wa kutosha wa kuweza kufanya maombi kwa sababu tuna kazi, tuko busy, tuko kwenye vitu vya aina mbalimbali, tunazunguka, siwezi kwenda masaa matatu kulingana na mazingira yangu ya kazi. Kazi yangu inanituma kwamba siwezi kufunga siku tatu, maana nikifunga siku tatu ni kwamba nitakuwa nimeathiri utendaji wa pale kazini. Kwa hiyo bosi hawezi kunielewa, mkurugenzi wa kampuni au wa shirika au wa ile biashara hawezi kukuelewa, kwa sababu unapoingia kwenye aina fulani ya mfungo automatically ni kwamba unaweza ukawa weak katika mwili, kwa hiyo huwezi kufanya baadhi ya vitu. Kwa hiyo ndio maana watu mara nyingi sana wanaamua kuingia kwenye mfungo wa masaa 12, na hasa pia wanadini kama nilivyotangulia kusema pale mwanzo kwamba Waislamu wanapenda sana kufunga mfungo huu ambao wao wameupa na mwezi, kwamba ni kipindi ambacho wamejiwekea kabisa kwenye kalenda zao, sawa, ziko vile kwamba ni mwezi mzima, lakini utakuwa wanafunga yale masaa 12. Lakini sisi pia tumekuwa tukifanya haya maombi aidha kwa wiki au kwa siku moja au kwa siku mbili, tunategemea na kiongozi wetu wa imani ambaye anatuongoza pale kwenye taasisi yetu au kwenye kanisa letu, atakuwa ametuelekeza tufanye nini. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tunalifahamu, tutakuwa tukilifanya. Kwa kitendo cha kufunga yale masaa 12 unaweza kuita pia ni mfungo wa masaa 12 au tunafunga masaa 12. Unaona, kwa hiyo iko vile vile. Lakini tuna aina ya pili, aina ya pili ya mfungo. Mimi naita hivi katika Biblia, aina ya pili ya mfungo hii sasa ni ya watu ambao sasa wanakwenda kufanya mambo makubwa, wataka kuona matokeo makubwa. Hii ni ya siku tatu kavu, siku tatu kavu. Hii ni aina ya mfungo, ni aina ya mfungo ya pili ni ya siku tatu kavu. Sasa niombe hii tuingie kwenye Biblia sasa, tuanze kutuonyesha aina hizi, maandiko yako wazi. Naomba tufungue kitabu cha Esther, kama yuko mtu mwenye Biblia tusomee Esther sura ya 4 na mstari ule wa 16. Esther sura ya 4 na mstari wa 16. Niombe mmoja atusomee. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Bwana.
Ngamba mtu yote ajitokeze.
Amen.
Esther 4:16 tafadhali. Kumbuka kubonyeza alama nyota namba 6 star 6 kujitoa katika mute. Okay, basi nafikiri nitaanza wakati mnajiandaa, tukawa tunachukua notes huku.
Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu ni
Amen. Nitasoma Esther
4:16.
4:16.
Amen.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unaona sasa ndio tunaanza kuona tunaipata aina ya pili ya mfungo au aina ya pili ya maombi ya kufunga, tuite hivyo, ambayo ni ya siku tatu, ya siku tatu kavu, yaani hakuna kula wala kunywa. Unaona, siku tatu. Kwa hiyo Esther anawaambia wale watu kwamba nendeni mkamwambie, umeona, mkawakusanye Wayahudi wote walioko Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Unaona, kwa walikuwa wanafunga kwa ajili ya Esther. Unaona, kwa ajili ya Esther. Kwa nini? Kwa sababu Esther anataka afanye jambo ambalo liko nje ya utaratibu, liko nje ya sheria, yaani anataka aivunje sheria iliyopo. Kwa hiyo maombi haya ya mfungo ya siku tatu ndio maombi ambayo yanaweza yakavunja sheria na utaratibu uliopo mahali kokote kwa namna yoyote. Unaona, na ikiwa tu mtaelewa kwa nini mmeingia kwenye huo mfungo, mmeingia kwenye aina hiyo ya maombi ya kufunga, nini? Ni kwamba sababu kuu inayofanya watu waingie kwenye maombi haya ya siku tatu ni kwamba kunakuwa kuna jambo kubwa, jambo kubwa la kutisha, jambo maalum, jambo gumu kwa akili za kibinadamu, jambo gumu kwa mfumo wa nchi, jambo gumu kwa mfumo wa taasisi, jambo gumu katika mazingira fulani ambalo ukijaribu kutazama Huoni mlango wa aina yoyote kwamba naweza nikapenya hapa. Hapa sasa ndipo mtu anaamua kuingia kwenye maombi ya kujidhabihu. Kwa haya ni maombi ya kujidhabihu, kwa sababu kuacha kula wala kunywa kwa muda wa siku 3 katika mfumo wa mwili wa mwanadamu sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi katika mfumo wa kawaida wa kibinadamu ambao Mungu ametuwekea. Kwa hiyo hawa watu wamejidhabihu. Ndio maana pale chini anasema nitaenda kinyume na sheria ya kwamba nikiangamia na niangamie. Unaona, Yesu anazungumza nikiangamia na niangamie. Ina maana yuko tayari hata kufa kwa sababu anataka kuona matokeo ya jambo kama hili. Sasa Mungu wetu alivyokuwa wa tofauti, alivyokuwa wa ajabu na Mungu wa pekee, Mungu wa uzuri wa tofauti sana, huwa anaangalia nia. Labda nizungumze hapo, unajua tunaposema kufunga, kuna watu ambao wanafikiri kwamba labda nikiwa kwenye mfungo, nikiwa kwenye kufunga naweza nikamshawishi Mungu atende. Hapana, hapana. Labda pia nao mnijibu, naweza nikamshawishi Mungu labda anijibu au atende kama anavyotaka. Sio kweli, isipokuwa Mungu anajibu maombi ya mtu kulingana sawa na ule moyo ule mtu. Yaani Mungu anaangalia ile nia ya ndani ya moyo wako, ile nia iliyokusukuma uende kwenye hayo maombi. Mungu akitazama ile nia yako, ndipo na yeye anatokea kwa wakati wake, sio wakati wako wewe. Anakuja kwa wakati wake, anayaleta majibu yale maombi. Sasa ndio maana tunaona kwamba hawa watu wakaamua kujidhabihu, wakaingia kufunga. Kwa hiyo maombi haya ya siku 3 ya kutokula na kunywa ni maombi ambayo yanahusiana na mambo mazito, yamesababishwa na mambo mazito makubwa yasiyoelezeka ambayo yametisha kwenye ufahamu wako, yanampeleka huyu mtu kwenda kufunga. Naomba msomaji utusomee Mathayo sura ya 17. Hapo hapo Yesu pia alitueleza kwamba tunaweza tukafanya mfungo wa namna hii kwa sababu ya mambo kadhaa. Mathayo 17 tusome mstari wa 21.
Mathayo 17:21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Amen.
Amen. Lakini namna hii haitoki. Unaona, ukisoma pale juu kuna issue ilitokea, ni kwamba wanafunzi walishindwa kufanya kitu fulani. Unaona, walishindwa kufanya kitu fulani. Sasa baadaye ikabidi wamuulize. Walimuuliza, nikisoma mstari wa 19, naomba nikuombe tena utusomee ule mstari wa 19. Unaona anasemaje mstari wa 19?
Okay. Mstari wa 19, mstari wa 19 unasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Endelea.
Mstari wa 20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Ndio.
Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwapo neno lisilowezekana kwenu.
Sawa. Ndio.
Wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Ndio.
Amen.
Sasa wana amina, Mungu akubariki sana. Sasa ukiangalia vizuri wanafamilia wa maandiko, sijajua kwa kwenye Biblia yako, lakini ukiangalia Biblia yangu unapoiangalia ule mstari wa 21 umewekewa mabano, uko bracket.
Mabano.
Umeona kwa nini?
Amen. Amen.
Maana ni kwamba Yesu Kristo alikuwa anasisitiza jambo, aliwajibu kule juu, lakini yale majibu akabidi ayaletee msisitizo kwenye mstari wa 21. Ndio maana akaufunga ule mstari. Ina maana kwamba kuna issue pale, kuna issue ya muhimu sana pale ambayo lazima mtu aiangalie kwa jicho lingine, ya kwamba okay, sio issue ya imani tu. Maana kule juu alisema ni kwa sababu ya upungufu wa nini? Wa imani. Hasa pale nawaambia sio issue ya imani, sio issue ya imani. Unaweza ukawa na imani kweli, tena ndogo tu, kiasi cha punje nini ya haradali, ndogo tu, lakini mambo mengine ndio anaweza kuwaeleza sasa. Hata kama unayo imani, labda nifundishe hapo sasa, mambo mengine hata kama unayo imani hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ndio maana kaweka pale, isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa anatusisitiza kwamba wewe Mkristo ambaye uko hapa, Kuna mambo unaweza ukatumia imani kabisa ulionayo, ukiwa umeshiba, ukiwa umekula vizuri, ukiwa unafanya shughuli zako kwa furaha sana, yakawezekana. Lakini kuna mengine, hata kama unayo hiyo imani, hata kama unayo hiyo imani hiyo aliyoisema, I say inakulazimu uingie kwenye maombi ya kufunga, uingie kwenye mfungo huu, mfungo wa kujitoa, mfungo wa kujieleza. Ndio yaani kama hawa jamaa waliingia mfungo wa siku tatu. Nadhani tukio lote la Esther na Mordekai tunalifahamu kwa sababu ndio wanafamilia Biblia. Na kweli ilibidi Esther aingie kwenye hiyo hali, na walipoingia kwenye hiyo hali tunaona matokeo yake. Tunaona ni jinsi gani ambavyo Mungu sasa alikwenda kuivunja ile sheria. Esther akaingia kinyume taratibu, akapata kibali, na tunaona matokeo yake ni kwamba yule adui aliyekuwa amekusudia aliweza kwenda kuangamia badala ya Wayahudi kuweza kwenda kuangamizwa, na nafasi ambayo walikuwa wameishika wao ilikuwa inawapa kiburi, badala yake wakaishika Wayahudi wenyewe, na Mordekai akiwa mmoja kati ya watu ambao walishika ile nafasi ya aliyekuwa adui yao au mtesi wao anayewakusudia mabaya. Kwa tunaanza kuona kwamba hili ni aina fulani ya maombi ambayo inaitwa ni maombi ya kufunga, tunaweza tukaita hivyo mfungo ama kufunga. Mimi nimesema hakuna tofauti, ni kitu kile kile kimoja, isipokuwa tu ni namna ya matamshi unaona yalivyo, na nikasema kwamba mfungo ni ile hali ya mtu kuwa katika maombi. Sasa amejiwekea, ndio maana nikaanza kuanza kueleza hii vipindi, lakini naomba niende kwenye aina nyingine ya maombi ambayo imekuwa ikitamkwa pande zote. Hasa mara nyingi sana iko kwa upande wa wenzetu. Sisi Wakristo tumekuwa hatupendi kulitumia hili neno, lakini lipo kwenye Biblia, lipo katika Biblia kabisa, huwa hatupendi kulitumia, lakini lipo kwenye Biblia. Ni aina gani? Kuna aina ya maombi au aina ya mfungo unaitwa saumu au swaumu. Saumu. Umeona? Inaitwa hivyo. Sasa wenzetu tunapenda kusema, vipi bwana, niko kwenye swaumu. Na vile tumesikia, niko kwenye swaumu, niko kwenye saumu. Unaona? Kwa hiyo unaweza kutumia kilo neno. Sawa, sio neno kufunga tu, niko kwenye saumu, lipo kabisa. Naomba tufungue kitabu cha Isaya 58. Kitabu cha Isaya 58. Isaya 58, msomaji kama umefika nikuombe tena.
Isaya 58 mstari wa ngapi?
58 Isaya utatusomea Isaya 58 utatusomea mstari wa okay, naomba anzia mstari wa pili. Anzia mstari wa pili teremke mpaka mstari wa 8. Kuna jambo la muhimu sana hapa.
Amena. Isaya 58. Isaya 58 kuanzia mstari wa pili inasema, walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao.
Ndio. Unaona? Amen. Ndio.
Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu.
Ndio. Ndio.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Ndio. Ndio. Ndio.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii?
Aha. Mhm.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu.
Ndio. Mm. Ndio.
Mstari wa 4.
Ndio.
Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana kwa ngumi ya uovu.
Mhm. Mm. Ndio.
Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu.
Ndio. Mm.
Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Ndio. Mhm.
Je,
Unasikia tunapata neno. Aha. Endelea.
ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake?
Mm.
Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake?
Mhm. Mhm.
Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukabiliwa na Bwana?
Mhm. Mhm.
Mstari wa 6, kukubaliwa na Bwana.
Kukubaliwa na Bwana. Mhm.
Mstari wa 6, je, saumu niliyoichagua siyo ya namna hii?
Mhm. Mm. Mm.
Kufunga, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira.
Anatupa amani kubwa. Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Mstari wa 7, je, sio kuwagawia wenye njaa na chakula chako, na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako?
Ndio. Mhm.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itaonekana mara, na haki yako itatangulia.
Mhm. Mhm. Amen. Amen.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Ndio.
Ndipo utaita.
Amen.
Amen.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen.
Unaona sasa, unaona tunavyoiangalia Biblia. Sasa sisi tulikuwa tunaandika neno mfungo na kufunga. Sasa Biblia tupa kuna kitu kingine tena hapo kinaitwa nini? Saumu.
Sawa.
Sasa neno hili saumu. Sasa neno hili kweli kama andika katika sisi wa Kristo sio neno maalumu sana. Hatupendi kulitumia, lakini wenzetu wa upande mwingine wamekuwa wakilitumia hili neno. Sasa kwa mfano Mkristo angekuwa anasema kwamba vipi bwana, karibu tule, mimi niko kwenye saumu. Sasa kama uelewi saumu ni kitu gani? Au ungeweza kumpeleka upande wa nani? Wa watu wengine. Wewe umekuwa Muislamu. Hapana, kumbe ni saumu nayo ni aina nyingine ya nini? Ya mfungo au aina nyingine ya kufunga. Sasa Mungu anaita hivyo sasa, anaanza kuelezea jinsi ilivyo sasa. Anaanza kuelezea kwamba kuna watu walikuwa wanafunga, wanafanya mambo fulani fulani, wanafanya kushindana. Unaona, wanafanya kushindana, na hata sisi kwetu pia tupo. Mimi nimeshashuhudia Wakristo wakishindana na wao pia kwenye mambo kama haya. Ya, niliona miaka fulani huko nyuma watu wanashindana kabisa kwamba waonekane kwamba wao ni hodari, kwamba anaweza mwingine mimi naweza nikafunga siku 3 kavu, mwingine naweza nikafunga siku 7 kavu, unaona, mwingine sasa mimi naweza nikaenda siku 21. Nimeona sana mwingine nikaona naweza nikaenda siku 40. Nikumbuka rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma naye chuo, amefunga siku 40. Ameisha kabisa, na mtu bwana vipi? Aliniambia niko kwenye mfungo wa siku 40. Nikamuuliza kwa mfungo wa siku 40 okay. Unatafuta nini siku zote hizo? Sasa natafuta upako. Tafuta upako. Nilicheka. Yaani kabla sijafanya kitu kile nilicheke kwanza. Baadaye nikamwambia Mungu akupe ufahamu na kuelewa. Kuna vitu haviendi hivyo. Huwezi ukafunga siku 40 kutafuta upako. No, hebu angalia walivyokuwa na wenzetu wanafanya. Angalia kile Mungu anachotaka. Ameeleza kwamba kuna vitu vinaweza vikakufanya wewe uingie kwenye aina fulani ya maombi, hasa haya ya maombi ya masafa marefu. Haya maombi ya masafa marefu yanaitwa ni maombi ya kujikana, maombi ya kujitoa, maombi ya kujitoa dhabihu. Yale yanafungwa kwa sababu ya jambo maalum. Unaona, jambo gani ambalo limekutatiza mpaka umeingia kwenye hayo maombi? Lakini sio issue ya upako. No, upako upo tu, unapatikana kwa namna nyingi tu. Lakini moja kati ya upako kupatikana ni kuishi maisha mazuri na Mungu. No, ukiishi mazuri sasa anaotaka Mungu, upako lazima utakuwa nao tu. No, sasa nikagundua kwamba okay, wanashindana. Maana pale vijana walikuwa wanafanya nini? Mashindano. Walikuwa wengi sana. Wainjilisti ndio damu changa zinachemka, wanataka kuonyesha kwamba wanaweza kufanya vitu fulani. Ndio hiki anachosema hapa kwenye hii kitabu kwamba ninyi mnashindana, mnafunga ili mpate kushindana, lakini saumu anayotaka Mungu ni ya namna gani? Ndio anaanza kuelezea pale, kufungua vifungo vya uovu, kuwasaidia watu wenye shida, kumwona mtu mwenye chakula, kufanya 1 1 2 3 4 5. Anasema ukifanya vitu kama hivyo, anatoa sababu kwamba ndipo utaita, utamwita Bwana na Bwana ataitika. Na anasema kwamba ndipo nuru yako itang'aa, afya yako itatokea mara. Unaona? Yaani kuna faida zinapatikana pale. Unaweza kumwona Mungu anatokea, unaweza kuona mambo ya Mungu yanakwenda kujaliwa pale. Kwa hiyo saumu nayo ni aina nyingine. Unaona, tukiwa kwenye kipindi cha mfungo. Sasa ukiona mtu anaitumia mtakatifu usishangae, wala usiseme labda amekengeuka au amepotoka. Hapana. Unaona, ni Biblia imeeleza kabisa iko hivyo kwamba tuna aina hiyo nyingine ya mfungo ambayo inaitwa saumu. Unaona, inaitwa saumu, ni aina ya mfungo ambayo Mungu anaielezea, na hii naipendaga sana. Na Wakristo kama tungekuwa tunafuatia kitabu cha Isaya na tukaamua kufanya, aisee, Mungu huwa anatokea kwa namna ya ajabu sana. Maanake ni kwamba anasema ni kufungua vifungo vya uovu. Hii ni aina ya maombi au ya mfungo ambao Mungu huwa anaupenda sana, ni kufungua aina za nini? Za uovu. Kwa mfano kama ambavyo umekuwa tukipata baadhi ya maombi kwenye kanisa letu la Umoja kwamba tunadili na jambo fulani kwamba okay, mwezi huu tutakuwa tunaombea kama hivi mwezi tutakuwa tunaombea nini wale wa outreach, kwamba tutakuwa tunaombea vyombo vya nini, vya habari. Unaona, tunaombea media, ile tasnia ya habari tunaombea. Unaona, ina maana pale tunaenda kufungua vifungo vya nini, vya uovu. Tunafungua kitu ambacho kimekaa kule ndani, vile ambavyo vinasababisha mambo mabaya kutokea, tunafungua. Hayo ndio maombi. Hata kuna mtu unamuona labda ndugu yako hajaokoka, ndio mfano, tunao wengi sana. Sijajua kama ndugu zangu Mungu ametupa ufahamu au ametupa hekima tukalifanya jambo hili. Una ndugu yako hajaokoka, sawa, ndugu yako unamjua fulani hajaokoka na umekuwa ukitamani aokoke. Sasa huyo ndio atakuwa muingize kwenye saumu hii, kwenye maombi haya yanaitwa nini, ya saumu, kwenye mfungo, muingize hapa. Yaani usiombe chochote, mwambie Mungu, mimi namuombea ndugu yangu, naomba neema yako imuingie, akutane na ile neema imwangukie, aache ulevi, aache pombe, aache zinaa, aache uasherati, aache usijambazi, aache tabia yake ile mbaya unaijua. Unaona, unaijua. Unaona, unamwombea yule pale, unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye saumu aidha ya masaa 12, utachagua mwenyewe kulingana na afya yako, kulingana na imani yako. Ukapiga masaa 12, ukasema hapana, mimi naona masaa 12 hayatoshi kwa ajili ya ndugu yangu, jambo lake ni gumu, ni zito, naongeza siku 3, namuombea. Nataka nikwambie, Mungu wa mbinguni hawezi kunyamaza, atatokea tu kwa namna usiyojua wewe, siku sio dhani, atatokea kinyume na taratibu, wewe vunja ile taratibu yake, utashangaa Mungu atakwenda kumwokoa ndugu yako. Kwa hiyo hapo utakuwa umeingia kwenye nini? Kwenye kufungua vifungo vya uovu na kulegeza kamba za nira kama alivyosema, na kuhakikisha kwamba uokovu unapatikana kwa yule mtu ambaye yuko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa mujibu wa saa yangu hapa, kiongozi Brother Jerry, naona imeshafika dakika 40. Amina, amina. Na niombe kwamba kwa leo naomba mimi niishie hapa ili dakika zilizo chache zilizobaki niruhusu kama kutakuwa kuna maswali ama kutakuwa kuna nyongeza kutoka kwa watumishi wa Mungu, maana nimewasikia wapo kabisa leo, basi tuchukue nafasi pia tuweze kuchukua hizi dakika zilizosalia. Naomba tufanye hivyo, ila kwa leo mimi naomba niishie hapo nikimalizia kusema kwamba mfungo na kufunga sio vitu tofauti, ni kile kile kimoja, isipokuwa tu matamshi yake au aina ndio tofauti ile lugha. Nikasema kwamba mfungo ni ile hali ya mtu kufunga, iwe ni kwa masaa, iwe ni kwa siku, iwe ni kwa miezi, basi ile ndio inaitwa mfungo, sawa, ambayo kwa Kiingereza ndio inaweza kama ni fasting. Unaona, hiyo ndio inampata mtu pale, yuko pale. Kwa hiyo nikaeleza bila, lakini sasa utofauti wake haupo, na nikawa naeleza kwamba ziko aina za mfungo au ziko aina za kufunga, nikawa najaribu kuzielezea kibibilia ambazo wenzetu walizifanya. Halafu Mungu akitupa nafasi, wakati mwingine nitakuja sasa kumalizia zaidi na kuelezea aliyosalia huku, bado tutakuwa na jambo la kueleza. Karibu sana Brother Jerry, na Mungu wa mbinguni awabariki wote. Amen, amen, amen.
Oh, amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi akutuongoza vizuri kabisa katika sehemu ya kwanza ya somo hili lililombwa. Title hiyo ni tofauti ya mfungo na kufunga, tofauti ya mfungo na kufunga. Na kama uliingia kwa wakati, basi utagundua kwamba alilimaliza, naweza nikasema, ama aliliweka, aliegamaa upande mmoja right away, dakika chache tu baada ya kuingia pale aliposema kwamba hiki ni kitu kimoja. So najua kwamba kuna maswali yatakuja hapo. Nikiangalia katika laini yangu hapa, zaidi ya watu 69 katika line, najua kuna swali hapo. Labda ni swali la kwanza moja kwa moja wakati watu wanajiandaa. Kitabu cha Mwanzo cha kusoma kwa siku ya leo, ile Esther 4:16, Esther 4:16, nikikuruhusu uegamie kidogo kwenye Biblia yako na wengine ambao katika kipindi, kuna mstari pale umesema kuingia kwa mfalme kinyume na sheria. Kuingia kwa mfalme kinyume na sheria. Ulijaribisha kuingia pale kidogo, but kuna swali hapo. Nini maana kuingia kwa mfalme kinyume na sheria? Na wakati mwalimu anajiweka sawa, kama kuna mtu yoyote katika line anataka kujaribisha, kumbuka basi utabonyeza alama ya nyota namba 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 2 mpaka 3, tunaamini kabisa kwamba unaweza ukateleza unachokielewa ukisikia katika ile Esther 4:16. Ni vizuri kama ukichungulia, fungua Biblia yako Esther 4:16, kuna sehemu pale imesema kuingia kwa mfalme kinyume na sheria. Tujaribishe hapo. Karibuni. Esther 4:16 ndipo swali lilipotoka pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, jina la kwanza pale ulipo.
Amina. Naitwa Dada Mercy Lazaro kutoka Connecticut. Asante sana Kajeri, asante mtumishi wa Mungu Mchungaji Kapipi.
Amen.
Nitajaribu kujibu kwa kiasi. Naweza nikasema ni kwamba ukisema kwamba kinyume cha sheria ni kwamba sheria tayari imeshawekwa au tamko tayari limeshatamkwa, kwa sababu wakati ule wafalme walikuwa wanasikika sana, walikuwa wana nguvu sana. Kwa hiyo ina maana mfalme akiweka sheria au akitamka inabidi ifuatwe. Ina maana isipofuatwa umekwenda kinyume cha sheria. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa neema na rehema, tunapokwenda kwake yeye anaweza kubadilisha. Mungu, maneno ya Mungu anasema Mungu anaweza kubadilisha baya kuwa zuri. Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha. Naweza kutoa mfano kama Ezekieli. Ezekieli, Mungu alimtuma Isaya akamwambia Ezekieli kwamba atakufa, kwamba na siku kadhaa atakufa. Lakini kumbuka Ezekieli, japokuwa Mungu alitamka kwamba atakufa aweze kujiandaa kwamba atakufa, Ezekieli aligeukia ukuta akamwomba Mungu, akalia mbele za Mungu, akamkumbusha yote mazuri ambayo aliyatenda mbele za Mungu, na Mungu akabadilisha, akamuongezea siku 15. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kuingia kinyume cha sheria, sheria inaweza kuwepo, lakini kwa kutokana na ile kusudi, ile nia, ndo mtumishi wa Mungu amesema ile nia iliyoko ndani yako, je, hiyo nia itamgusa Mungu? Hiyo nia ikimgusa Mungu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha sheria. Ndio maana anasema kwamba maneno ya Mungu yanasema kwamba nafikiri ni moyo wa mfalme katika mkono wa Mungu. Ina maana moyo wa mfalme au kiongozi yote wa nchi au mtu yoyote uko katika Mungu, na Mungu anaweza kugeuza vile anavyotaka yeye. Kwa maana mfalme au mtu au akisema chochote, Mungu anaweza kugeuza vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kifupi hivyo. Amen.
Amen. Amen. Sana sana kutuanzia vizuri kabisa dada Mercy katika hilo. Kwamba tulikuwa tunafuatilia basi katika zile aina za mfungo tutajifunza kwa siku ya leo. Swali hili limegama katika ile tatu kavu, mfungo tatu kavu. Aha. Kuna mtu mwingine anataka kuongeza kitu hapo labda kabla sijamuita mchungaji?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri Mama Anet Kapangalamuna, karibu.
Asante. Mimi nilivyoelewa katika hiyo kuingia kinyume cha sheria ni kwamba unapofunga mbele za Mungu kuna neema na kibali ambacho kinaachiliwa cha kipekee. Mfano mwingine ukiongezea kwa hapo dada Mese ni mfano wa Yusufu, ambapo alipo baada ya kutafsiri ndoto ya mfalme ikawa created nafasi ya yeye kuwa waziri mkuu wakati haikuwepo. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anaviachilia, unapata kibali hata kama hicho kitu kilikuwa kipo, ilikuwa visitolewe, vinatolewa juu ya watu. Kwa hiyo hivyo mimi ndivyo nilivyoelewa, na mifano mingine mikubwa mikubwa tu iko kwenye Biblia. Ni nafasi ambayo mtu unakuwa una upendeleo wa kimungu.
Amen.
Nakumbuka kitu kingine, mwaka jana wakati natolea mfano binafsi, ndugu yangu wakati anakuja kwenye kongamano, alikuwa yuko kwenye maombi haya ya saumu hii. Alianza na saumu ya siku 21, akaja saumu ya siku 30, akaja saumu ya siku 40, yani mfululizo 21, alafu ni alikuwa anafunga 7 kavu, 3 kavu, afu zingine kawaida. Katika hivyo mifungo yote 7 kavu, 3 kavu. Kwa hiyo kwa kweli alivyofika ubalozini ndio hivyo, sheria zingine zilikuwa zikawa, yani alikuwa amevuka, neema ya Mungu ilikuwa juu yake, hata vitu vingine, yani kwamba alikuwa anaulizwa vitu anajibiwa, yani hivyo ilikuwa hivyo, yani mpaka mwenyewe mpaka sasa hivi huaga anashuhudia, ndivyo inavyokuaga kwenye saumu.
Amen. Amen. Asante sana katika machangizo haya mawili. Nina imani kabisa basi muuliza swali jina kapuni, tuko pamoja. Tunarudi kwenye ukumbi sasa. Katika ambao katika live environment, katika nafasi ya kuzungumza utabonyeza alama ya nyota namba 6 mara moja tu itakutoka katika mute. Jina la kwanza pale ulipo, tuna entertain swali jipya. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa sijaelewa tu kwenye hii Isaya 58 mstari wa 7.
Amen, amen.
Huu mstari sijauelewa, unasema, je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini Waliotupwa nje ya nyumba yako. Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Maana yake nini? Kwamba unapokuwa umefunga umvike mtu nguo, yani utoe za, yani sielewi, naomba ufafanuzi hapo mchungaji.
Amen. Karibu Mchungaji Kapipi katika mstari huo 58 mstari wa 7 Isaya.
Amina. Asante sana kwa swali zuri sana. Lakini kiufupi kabisa, yani kiufupi bila kupoteza muda wala kuumiza akili, alichokuwa anamaanisha ni kwamba kuna aina ya mfungo, unajua kuko kwenye mfungo au aina ya saumu ambao unaweza ukaifanya badala ya kufunga, yani kuacha kula chakula halafu ukawa uko chumbani kwako. Natoa mfano, umeacha kula chakula halafu umeingia chumbani kwako faragha, ukawa unamuomba Mungu afanye jambo fulani kwa ajili yako. Badala yake unaweza ukawa umefunga, sawa, na ndio ito namaanisha umefunga kabisa, hauli chakula, lakini usiingie kwenye chumba chako kuomba. Badala yake ukawatafuta wahitaji na ukaanza kuwapatia yale ambayo wanahitaji kuyapata, yaani ukawapa huduma. Kwa mfano ukawalisha alivyosema, au ukaenda ukanunua nguo ukaenda kuwavisha watu, lakini nia yako ya ndani ndio inajua kwamba mimi nimefunga, funga yangu safari hii nataka Mungu anifanyie kitu fulani, lakini sitokisema kile kitu, naomba mimi nifanye tendo. Ndio kwa namaanisha hivyo, ni tendo la kufanya huduma kwa watu, niwahudumie watu, aidha kuwapa chakula, kuwapa mavazi, kufanya kitu fulani. Lakini wewe sasa huko umefunga, nia yako ikawa hivyo, Mungu anaona ile nia. Nataka ndio ambane pale chini amesema aisee, nuru yako itang'ara, na ukimwita Bwana lazima aitike. Amen.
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 Asante sana mchungaji.
Amen. Asante sana. Nina detect handshake hapo kutoka kwa muuliza swali. Kwa hivyo sitabaki hapo, tuendelee. Swali zuri kabisa, asante sana. Muda upo kidogo, lakini inabidi uwe faster. Unabonyeza kwanza alama nyota nambari 6 inakutoa katika mute. Jina la kwanza pale ulipo. Tunaimani swali lako ndani ya dakika 2 mpaka 3 linaweza likaeleweka. Hebu tujaribu. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena Damese.
Amina, asante. Naomba nirudi tena. Swali langu ni kwamba mtu anapofunga bila maandalizi, yaani unakuta mtu amefunga hajajiandaa ni kitu gani amefunga, pamoja na kwamba hajajiandaa ni kitu gani amefunga, japokuwa neno la Mungu limetueleza kwamba tunapofunga tuweze kufanya nini, lakini unakuta mtu hajajiandaa katika hilo, na katika kufunga anaweza kuwa amefunga siku nzima na hajatafuta muda hata kidogo wa kukaa na kuomba. Je, mtu huyo bado atakuwa amefunga? Kwanza hajajiandaa, hajui kwamba anafunga kwa sababu gani. Unakuta huyo mtu kafunga au kakuta tu, especially yale kwamba tunafunga kama group au kama let's say prayer line, unakuta tunafunga, mtu anafunga tu hajakuwa na sababu kwa nini nafunga, na pia siku nzima imeisha hata hajaomba na amefunga. Sasa huyo anakuwa ni kweli amefunga au? Amen.
Amen. Sana sana kwa swali zuri hilo. Nafikiri wengi wamekuwa wakikumbana na hilo. Nitakukaribisha Mchungaji Kapipi na nitajaribisha kulisqueeze kidogo hilo swali. Je, ni sawa kwa mtazamo wa dada Messi hapo kwamba anahisi fulani amefunga lakini anaona kama vile hajafanya jitihada yoyote ikiwemo kwa mfano kukaa faragha, tunasema kumeditate, ama mtu anaweza kusema amefunga siku nzima lakini kwa sababu moja ama nyingine akasali kwa dakika chache tu, let's say dakika 5 katika siku nzima. Je, huyo mtu ana qualify kwa amefunga? Karibu mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante kwa swali zuri sana, na wakati ananiuliza nikawa nimepata mstari umekuja kwenye kichwa changu moyoni, nikawa nautafuta lakini sijaweza kuupata uko wapi, lakini unafahamika vizuri sana. Nadhani mnaweza mkaniambia ni kitabu gani. Nitamani nikijue hicho kitabu ili kwamba tukiweke kwenye rekodi hapa ili watu waweze kupata majibu vizuri. Kama kuna mtu atakuwa anafahamu, kuna mstari unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Sijapata kitabu lakini kwa natafuta nadhani inafahamika hivi. Kama unaweza kuipata basi tunapojua kausema hapo baadaye. Hata mimi maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Kwa mujibu kwa andiko hilo tu tayari ni kwamba huyo mtu ambaye hajajiandaa, mimi kwangu nasema anashinda njaa. Mimi kama mchungaji nasema huyu anashinda njaa, huyu anajitesa, sababu hakutatokea majibu hapo. Kwa sababu andiko linasema lazima uandae, lazima ujiandae, halafu ndio Mungu alete majibu. Sasa wewe unaendaje kufunga bila kujiandaa? Ni kujitesa. Na kuna siku nilifundisha juu ya maombi, mimi huwa na nimejiwekea mwenyewe na huwa nafundisha, nasema maombi pasipo ufahamu, maombi pasipo ufahamu ni adhabu anayoipata muombaji bila kujua. Kwa kuna watu wengine wanajipa adhabu wenyewe bila kujua, kwa sababu wamefuata tu mkumbo au mihemuko, mimi naita ya watu. Watu wanafunga na mimi nikafunge. Hapana, lazima kuwe na maandalizi, lazima kuwe na maandalizi.
Je, hiyo ni hukumu?
Na ndio maana tunaona
Je, hiyo ni samani kidogo. Je, hiyo ni hukumu ya mtu binafsi kwamba anajiassess ama ni sisi tuliomzunguka tunamwassess? Kwa sababu nimekaa hapo, watu wengi wamekuwa waleta ili swali kusema kwamba je, nikifunga natakiwa niweze kupata muda X amount of time ya kusali na uonekano umesali, ama unajiassess mwenyewe.
yaani ni kwamba
Kuna hapo kutokana na shughuli zao, wako busy na kazi hivi na hivi, hataweza kupata muda zaidi ya sali moja kukaa kusali, lakini anaweza kapata dakika 10 somewhere ambazo sisi wapendwa wenzake hatujamuona. Tutakuwa tuko sawa kusema kwamba oh, yuko kazini muda wote anapita pita hivi na hivi, amefunga kweli huyu leo?
yaani okay, asante, nashukuru sana kwa kuweka vizuri. Kwanza iko hivi, yaani hakuna mtu yeyote aliye na uwezo wa kutamka chochote juu ya mtu mwingine, yaani kutoa tamko au hukumu, sawa, au kwanza hakuna mwenye ule uwezo. Nimesema kwamba anayeitazama ile nia ni nani? Ni Mungu. Mungu ndiye anaangalia. Sasa mimi nilikuwa nimejibu swali kwamba huyu mtu hakujiandaa, ndio nikajibu pale pale. Kwa kama ni issue ya hakujiandaa, ina maana tayari Mungu anaona huyu mtu hakujiandaa ile ndani. Kwa kama hakujiandaa, maana anajitesa. Maana Mungu anasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ni ya mwanadamu. Lakini kama huyu mtu hata kama hana muda wa kuomba, nijibu sasa hapo, hana muda wa kufanyaje? Wa kuomba, lakini alijiandaa moyoni mwake, alijiandaa kabisa kwamba mimi nitakuwa kwenye maombi na nitakuwa nafunga, naingia kwenye mfungo wa siku kadhaa ama masaa kadhaa, kuna jambo nataka Mungu anifanyie, na lile jambo akawa ameliandika sehemu akaliweka pale, hata kama hajapata muda wa kuomba kwa kama tunavyotaka sisi kumuona ameingia kanisani afunge masaa kadhaa. Hapana, Mungu atajibu yale maombi ya mtu. So Mungu anaangalia ile nia mle ndani, hata kama hakupata muda wa kuomba. Anaweza kawa yuko anaosha vyombo au anafanya kazi, lakini huko anaomba. Maana kuna mambo ya kutembea, mtu yuko anatembea huku kazini pale una drive, lakini huku unaomba na umefunga. Mungu anaangalia ile nia, maandalizi yako ya ndani, jinsi ulivyojipanga, hiyo ndio inasababisha majibu yatokee. Lakini kama amekurupuka tu, hakuna chochote, hapo ndipo nilikuwa nikizungumzia mimi kwamba sidhani kama atapata majibu, bali atakuwa anateseka tu mwenyewe, kwa maana maandalio huwa ni ya mwanadamu. Iko hivyo, mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo.
Amina. Labda kuongezea tu hapo, samahani, kitabu ni
Hiyo ni Methali
Takubana kwa dakika moja kwa sababu ya muda mtumishi.
Mithali 16:1, Mithali 16:1 mstari wa kwanza mchungaji.
16:1.
Methali 16:1. Okay, katika lile ambalo alisema mtumishi amekumbuka neno.
Ya maandalizi ya moyo ni mwanadamu, yes.
Okay, I'm sorry, Methali.
16:1 mstari wa kwanza.
Amen.
Mithali 16 mstari wa kwanza.
Amen. Amen. Asante sana katika hilo. Naam. Vizuri, sometimes huwa vinakwenda mbio, huwezi kuamini kwamba muda wetu umetukifika tamati. Naomba niweke nukta kwa siku ya leo kuheshimu hilo. Cha kwanza ni mshukuru mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam Tanzania kwa kuamka alfajiri ya mapema saa 9 alfajiri tayari katika kipindi, na tumeweza kuwa na kipindi kizuri kabisa siku ya kwanza, sehemu ya kwanza kwa siku ya leo. Kipekee niwashukuru wale wote ambao tumeweza kuingia mwanzo mpaka mwisho, lakini kabla sijarudi katika majina yenu, basi naomba nichukue muda huu kumkaribisha kwa mara ya kwanza kwa siku ya leo mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Reverend Dr. Absalom Nasua. Atatoa nasaha zake, atatuongoza katika declaration yetu ile ya outreach ya mwezi huu wa 5, and then ataturisha kipindi kwa sala ya jioni. Reverend Dr. Nasua, karibu.
Asante sana. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, wewe mwenyewe Brother Jerry, Brother Baba na timu nzima kwa kazi kubwa.
Samahani kidogo mtumishi, aidha kama line yangu peke yangu. Wengine mnamsikia mtumishi vizuri?
Hapana mtumishi, haisikiki vizuri.
Yeah, nafikiri angle kapo mtumishi, labda tusogee kidogo, sauti inakoruzika kweli kweli.
Hapo nasikika?
Bado una sauti ya zege. Jaribisha kusogea tena kwingine. Baraka zako tunapenda kuzisikia vizuri kabisa, na vile ulivyokuwa unakwenda tulikuwa tunabaki nje. Hebu jaribisha tena kidogo.
Hapo niko sawa.
Bado. Samahani katika hilo.
Dakika moja.
Labda tujaribishe tena kidogo.
Hapo bado sisikii vizuri.
Bado unakwaruzika kweli kweli.
Basi nadhani simu yangu probably itakuwa na matatizo. Hebu ngoja nijaribu jambo la mwisho hapa.
Amen, amen. Labda tujaribu twende, inawezekana kama tusipokusikia moja kwa moja katika sauti, basi upako utafika. Karibu tujaribu.
Hapo nasikika.
Aha, imeimprove kidogo. Amen.
Basi ni mshukuru Mungu kwa dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, Brother Jerry, Sister Hilda na team kwa kazi kubwa ndio mnaifanya. Mungu awabariki sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Jambo la pili, nimshukuru sana Mchungaji John Kapipi kwa kutuongoza vizuri sana katika fundisho letu la leo. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen. Baba, tubarikiwe wote.
Amen. Ni jambo la tatu, tutakwenda kwenye declaration yetu ya leo au ya mwezi huu ambayo tunakwenda kukataa ile roho inayoleta tatizo la magonjwa ya akili kwenye nchi ya Marekani na kwenye state yako. Sasa kuna kukataa kabisa roho inayoleta changamoto ya akili katika nchi ya Marekani na katika state yako. Lakini wewe ulioko kwenye taifa lingine kama mchungaji Kapipi wa Tanzania anakwenda kukataa roho hiyo ya changamoto ya akili kwenye nchi ya Tanzania, kadhalika na watu wengine sehemu walipo. Kwa dakika moja, hebu tuendeni kwenye declaration. Baba na Mungu
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka, Baba, tunakuja mbele zako kwa mamlaka uliyotupa kwamba lolote utakalofunga hapa duniani limefungwa na mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu kuja mbele zako
Na Mungu umesema kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna gumu linalokushinda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakukataa roho za ugonjwa wa akili katika jina la Yesu Kristo. Katika state hii ya Connecticut ninakataa, katika Marekani nzima, katika jina la Yesu kutakuwa hakuna ugonjwa wa akili uwao wote, e Bwana, ambao unasababisha maafa makubwa sana, ambao unasababisha familia kuwa katika mateso. Baba, tunakataa katika jina la Yesu. Tunakuomba Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa wewe ni Baba ulituumba kwa uweza na nguvu zako, e Bwana, katika jina la Yesu. Naomba Baba ikawe hivyo kwa utukufu wako Baba. Asante kwa kuwa ni Mungu unatenda. Tunapinga, tunaharibu, tunakataa, tunaseta katika jina la Yesu Kristo, maana umetupa mamlaka kukanyaga nyoka na vijoka. Tunakanyaga kila ugonjwa unaoinua Mungu kwa ajili ya kutesa akili za watoto wako Baba, katika jina tunaseta kuzimu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Yesu.
Katika jina la Yesu, amen. Amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amina siku zote, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila kazi njema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako kutuongoza katika declaration yetu ile ya outreach kwa mwezi wa 5 na kutufungulia kipindi kwa sala jioni. Dawati linachukua nafasi nyingine tena kuwashukuru wote ambao tuliweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Kipekee ambao tulipata nafasi kushiriki, nikianza na wasomaji wetu wa Biblia kwa siku ya leo, mke wangu Nissan pale Dallas, Texas, ama mchungaji Anet Kapangalamuna kutoka pale Minnesota, welcome back.
Ambao tukenya mada kwa siku ya leo, dada Messi Lazaro, amen. Kutoka hapa katika machangizo yako maswali mawili, mchungaji Anet Kapangalamuna vile vile majibu mawili ama machangizo mawili. Mchungaji John Kapipi katika yale ambayo umeweza kujibu kwa siku ya leo, umepata nafasi kumsikia vile vile mtumishi wa Mungu Reverend Dr. Absalom Nasua. Ni washukuru na kuwatambua watumishi ama wachungaji wote ambao wameweza kuwepo kwa siku ya leo. Audience ilikuwa nzuri. Wote kabisa 14, mchungaji Mwakatumbula na kuona, mchungaji Elisha Mangesho na kutambua, mchungaji Lilian Joseph na kuona, Mama First Lady Esther Nasua karibu, pamoja na Dr. Absalom Nasua pale Dallas, Texas, mchungaji Elia Mwasambungu na kutambua, mchungaji Elia Kibona kutoka Tanzania karibu tena, mwinjilisti Gladys Msemo kutoka pale KKT Mwanga Kilimanjaro karibu tena, mama mchungaji Mtashobia Janet wa PA karibu. Nimekuona mtumishi wa Mungu mchungaji Gilbert Rela, mwalimu Olivia Andrew kutoka pale Jersey, mama Wivini pale Texas na kuona, na tumepata kumsikia kanavyosema mama mchungaji Anet Kapangalamuna wa pale Minnesota. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Byabato Kari pamoja na Brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkonyi. Tunatakia wote jioni njema, asubuhi njema pale ulipo. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu katika sehemu ya pili. Na kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo vipindi vingine vinavyojia kwa hisani makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 za asubuhi kwa time za pale Texas katika namba yetu ile ya Prayer line. Amani ya Bwana, usiku mwema, asubuhi njema. Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. And kumbuka kusubscribe na kuchungulia katika channel yetu ile ya YouTube Umoja Church Bible Study. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.